Moja kati ya mjadala mkubwa ambao umechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii siku leo ni kuhusiana na hizi couple mbili ambazo of course zimekuwepo zikifanya vizuri sana, na ukipanga A-list ya couple ambazo zinafanya vizuri mpaka right now hii December, utaweza kuzipata pale zikiwepo on top. Kuna couple kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kuna couple kati ya Nandy na Billnass, lakini pia kuna couple ambayo wako wawili Aika na Nalil, nikizungumzia na Vikenzo. Hii ni couple ambayo of course zimekuwa zikifuatiliwa sana sana sana. So leo tunastiki na couple mbili hizi ambazo wote wamebase katika mjadala huu ambao ni mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia African Princess nikimzungumzia Nandy na Billnass, ambao of course tukianza na Nandy na Billnass ni moja kati ya couple ambazo wameanza kuwa na mahusiano kipindi cha way back sana, miaka ya nyuma kabisa, ambapo hapo tulikuwa tunaona bwana uhusiano wao kipindi hicho, naweza nikasema Nandy bado kwanza hajajipata vizuri, yupo under Ruge kwenye naweza kusema management ya Ruge so far kipindi hicho ambapo alikuwa yuko hai na vitu kama hivyo. So walianza mahusiano yao kipindi hicho, na of course ndio couple pekee ambayo wameweza kufanikiwa kuweza kufunga ndoa na wameweza kupata pia mtoto mmoja mpaka hivi sasa ambaye anaitwa Nai, ambaye of course amezidi kuwafanya wao wanaendelea kuwa na bond fulani nzuri, chemistry nzuri kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa mambo yanazidi kunyooka kwa asilimia kubwa sana. While ukija kwenye upande huu wa pili wa Diamond Platnumz na Zuchu, kitu ambacho kinawapa credit kubwa sana ni kama ambayo wamezidi kukaa kwa muda mrefu sana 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 mpaka hivi sasa, lakini pia wamekuwa wakiendelea kuexcel kwa asilimia kubwa sana, ijapokuwa ni moja kati ya couple ambayo imekuwa ikipigwa mawe kweli kweli, kwamba kuna idadi kubwa ya watu bwana wamekuwa hawapendi kutaka kuona couple hii ikiendelea, kwa sababu wanaamini kwamba Zuchu hadeserve kuwa na Diamond Platnumz au Diamond Platnumz anaona Zuchu sio hadhi yake kwa asilimia kubwa sana, kwa muono ambao watu wanakuwa nao wa nje. Lakini Diamond Platnumz amekuwa kikili kwamba anafurahishwa na penzi ambayo analipata kutoka kwa Zuchu, ambayo yeye anaamini ni penzi kutoka visiwani Zanzibar, ambalo hili linakuwa linanukia marashi ya karafuu, kwamba anakuwa anapendezwa sana na vitu ambavyo anakuwa anafanyiwa na Zuchu, namna ambavyo anakuwa anatreatiwa, namna ambavyo anatengenezewa mazingira fulani ambayo yanakuwa anampa vibe all the time kuweza kuenjoy kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Na amekuwa akidedicate kwamba mara kadha kadha akimuuliza Zuchu kwamba atamzalia watoto wangapi, na Zuchu akimuuliza Diamond Platnumz kwamba ni lini ataweza kumuoa na vitu kama hivyo. Na za ndani zinasemekana kwamba 2025 itakuwa ni mwaka ambao of course wanaenda kufunga ndoa yao, na of course kuanzia hapo ndipo ambapo wataweza kuwa na purpose yao ya kuweza kujenga familia, kuweza kupata watoto na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya couple ambayo imekuwa ni very inspirational kwa idadi kubwa ya watu, japokuwa kuna drama nyingi ambazo zimekuwa katikati hapa. Nakumbuka hawa ni ma celebrity wakubwa, so sometimes drama wanahuaga wanazitengeneza kwa kuweza kutengeneza zile just kick fulani ambazo hizi kiki wanaamini zinakuwa very potential katika biashara yao ya kimuziki, kukuza brand, kupata attention na kufanya mitikasi inakuwa inaenda sawa kwa asilimia kubwa sana. So ni moja kati ya issue ambayo imeweza kwenda viral sana, na ushindani pia unazidi kuwa mkubwa baina yao kwamba ni couple ipi ambayo inapewa credit. So hili ni swali ambalo mimi nakuachia wewe msikilizaji wangu katika upande wa comment section hapo utaweza kucomment kwamba ni couple gani ambayo unaipa credit kubwa sana, unayoipa credit kwa asilimia kubwa sana kwamba ina deserve kuwa ni couple ya kwanza, then nyingine ije couple ya pili. Kama utaanza na couple ya Nandy na Billnass ndo ya kwanza, basi couple ya pili itakuwa ni ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kama utaanza Diamond Platnumz na Zuchu ndo couple ya kwanza, basi couple ya Nandy na Billnass itakuwa ni couple ya pili. So make sure una comment hapo chini, dondosha comment yako tuweze kujua ni couple gani ambayo imekuwa ni very influential au ambayo ina influence kwa asilimia kubwa sana hata wewe kuweza kuhisi kwamba unahitaji kuwa na mpenzi wa aina kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.